Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Abasa wa tawalla, kakunja uso wake na kapuuza, kampuuza mtu. An jaahu al-a'ma, kisa kajiwa na mtu kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, lakini kitu gani kitakujulisha kwamba huyo kipofu keshatakasika, yuko sawa, hahitaji tena kitu. Au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra, au kipi kitakujulisha kuwa huyu mtu keshaelimika na elimu alionayo itaendelea kumpa manufaa? Kwa nini umpuuze? Ama man istaghna, ama mtu anaendeshwa na akili yake ya kichwa, fa anta lahu tasadda, wewe ndo unamkumbatia huyu, unamng'ang'ania. Wama alaika alla yazakka, na sio kosa lako ikiwa hatotakasika. Hutolaumiwa wewe kwa nini huyu hakuelewa, kakataa mwenyewe, kapuuza. Wa amma man jaaka yasa, tunaondokea hapo leo. Ama yule aliyekujia kaacha yake kwa bidii kubwa na kutafuta, wa huwa yakhsha, tena anamuogopa Allah, fa anta anhu talaha, wewe ndo unampuuza. Yani asiye haja na wewe ndo unamng'ang'ania, yule anaye haja na wewe unampuuza. Naondokea kwenye aya ya 8 hapo. Wa amma man jaaka yasa, ama mtu ambaye kafanya juhudi kukutafuta kwamba ana shida, anakuhitaji, wa huwa yakhsha, tena kaja huku moyoni mwake anamuogopa Allah. Huyu anayemuogopa Allah kaja muhitaji, fa anta anhu talaha, wewe ndo unampuuza. Yani haya maamuzi aliyofanya Mtume ameambiwa hakufanya maamuzi ya sawa sawa, kipimo alichopimia hakiko sawa. Wa amma man jaaka yas'a, ay wa amma man jaaka yasri'u wa yamshi fi talabi alilmi lillahi, mtu aliyekujia mbio kafanya juhudi kukusaka huko, anakuja kutafuta ilmu kwa ajili ya Allah. Wa yahrusu ala talabi alkhair, alafu anabidii katika kutafuta khairi. Wa huwa yakhsha, na mtu huyu moyoni mwake anamuogopa Allah, yani wa huwa yakhafu Allah ta'ala, huyu mtu anamuogopa Allah mtukufu. Wa yattaqi maharimahu, anajitahidi kujizuia na aliyoharamisha Allah. Anataka aongeze katika bidii yake hiyo kufanya ya kheri baada ya kuyafahamu na kuyaacha ya shari baada ya kuyafahamu. Huyu mtu aliyekuja kwa dhati ya nafsi yake, fa anta anhu talaha, wewe ndo unayempuuza. Fa anta ya Muhammadun, wewe Muhammad, tatashaghalu anhu, uko bizi na mambo mengine kwa kumdharau huyu mtu anayehitaji. Yani unashughulikia mambo mengine ambayo hayana tija. Hapa panapo faida, wewe ndo unapadharau, kwa sababu ingelikuwa ni kampuni au chama Mtaji wake ni rasilimali watu, na kama ni kampuni, kila ukipata watu wenye weledi, wenye umakini, walio tayari, ndo mtaji mzuri. Sasa wewe utawafukuza watu ambao wana manufaa kwa kuhangaika na watu ambao hawana manufaa. Kwa hiyo na hii amana ya Allah, Allah haangalii sura za watu wala utajiri wao wala muonekano wao wala vyeo vyao, anaangalia nyoyo zao na amali zao. Sasa huyu mtu aliye vizuri, wewe ndo unampuuza. Unakwenda kuhangaika na watu ukapoteza wakati, watu ambao hawategemewi kuwa na faida yoyote. Ndio maana yake hiyo. Lugha alotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema na mtume wake kama tulivyozungumza katika darsa iliyopita. Ulusi, Imam Ulusi kasema wa fihi mazidun tanfiri lahu sallallahu alayhi wasallam an musahabatihi. Lugha hii Allah ameitumia kumuongezea maarifa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, aache kupoteza wakati kushughulika na watu ambao hawahitaji dawa yake, asisuhubiane nao, awafikishie ujumbe alafu basi, asipoteze wakati kwa watu ambao hawatomkubali na bado wataendelea kuwa maadui zake. Fa innal iqbala ala almudbiri makhallun bilmurua, kwa sababu kumng'ang'ania mtu ambaye hakutaki ni jambo linalopoteza murua wa mtu. Utakuwa unaonekana kama wewe ndo huna akili vizuri. Kumuelekea mtu ambaye yeye anakukataa ni kupoteza murua. Kama qala alqail, kama alivyosema msemaji mmoja kwenye lugha ya ushairi, kasema wallahi lau karihat kafi musahabati, ninaapa kwa jina la Allah, kama kiganja changu kitakuwa kinachukia kuwa na mimi yauman, angalau siku moja, la qultu laha, ningekiambia kiganja hicho, an suhbati baini, sitaki usahibu na kiganja hicho baina yake na mimi. Kwa hiyo kitu ambacho hakikutaki au mtu ambaye hakutaki, hana haja na wewe, huwezi kupoteza wakati na yeye kumng'ang'ania, kumbembeleza wakati hakukubali. Kama kuna haja ya mawasiliano, basi iwe ni kiasi cha mawasiliano tu. Umetumwa kwake ujumbe umfikishie, ni kiasi cha kumfikishia tu, lakini usiwe na tamaa ya kwamba unaweza kumlazimisha jambo ambalo unataka afanye wakati yeye halitaki. Wa amma man jaaka yasaa, ama anayekujia kaja mbio, kaacha yake, kafanya bidii kukutafuta. Ai, maana yake wa amma man jaaka yasri'u wa yamshi, ama mtu aliyekujia mbio anakimbia kukufuata, fi talabil ilmi lillahi, kakufuata kwa kutafuta elimu kwa ajili ya Allah. Wa yahrusu ala talabil khairi, kaja akiwa anapupa ya kutafuta kheri. Wa huwa yakhsha, na mtu huyo moyoni anamuogopa Allah, yani huwa yakhafu Allah ta'ala wa yattaqi maharimahu, anamuogopa Allah na anajitahidi kukimbia yaliyoharamishwa, anatenda yaliyoamrishwa, anawacha yaliyoharamishwa. Mtu kama huyu, fa anta anhu talaha, wewe ndo unampuuza mtu kama huyu, mtu ambaye kajikubalisha kwa Allah na kaja kwako kutaka kujikitisha imani zaidi na ilmu, wewe unampuuza. Fa anta ya Muhammadun tatashaghalu anhu, basi wewe Muhammad unashughulika na mambo mengine ukamdharau huyu. Huyu ni mtu muhimu kuliko hao wengi unaoshughulika nao. Watatalaha bilinsirafi anhu, alafu umempuuza kabisa, hukutaka hata kumuelekea. Ila ruasai lkufri wadalali, ukawaelekea viongozi wa ukafiri na upotovu.
Umemwacha mu'min anayejuhudi ya kutafuta kheri, ukapoteza wakati kushughulika na viongozi wa ukafiri na upotovu ambao katu hawategemewi kuja kwenye hii kheri. Kalla, hivyo sivyo, ukufanya sawa. Innaha tadhkiratun, hii Qur'ani uliopewa ni mawaidha tu, ni ukumbusho tu kwa watu. Kwa hiyo kuna watu wana haja nao, wanautafuta, wakatumia wakati wao kuuenzi, kuuhifadhi, halafu kunufaika nayo kwa kuutia kwenye matendo. Umepewa kitabu, lakini si cha kuwalazimisha watu wasioyataka. Wako watakaoyataka kwa ridhaa zao, hao ndo wanaotafutwa. Watakaokataa huna namna ya kuwalazimisha. Innaha tadhkiratun, kalla, hivyo sivyo ulivyofanya. Innaha, hakika ya hizi aya za Qur'an, tadhkiratun, ni ukumbusho tu, na ukumbusho huu huwa unampa mtu mawaidha moyoni mwake. Anayewaidhika huwa anapata mazingatio. Mazingatio ndio yanayompa yeye murwa wa kufanya maamuzi na uchaguzi, lipi linafaa, lipi halifai, lipi lina faida kwangu na lipi lina hasara. Na haya mtu huyapata kwa ridhaa yake, humlazimishi. Huwezi kumlazimisha mtu awe mtu mwema, huwezi kumlazimisha mtu aache dhambi kama ndo hobi yake. Sasa itumike kwa yule ambaye yuko tayari anaitaka. Usimkhini, usimdharau, mpe. Yule asiyeitaka usipoteze wakati, wakati ambao ukiutumia huku wananyimika wenye kuhitaji ambao wangenufaika na tadhkira, ukumbusho huu. La tafal ba'da al-yawm mithla dhalik, hiyo maana yake kalla. Tunaambiwa kilugha ni harfu arrad'i wazajar, ni harfu ya kumkemea mtu kama kafanya sivyo, au kumgomba aache isivyotakiwa afanye inavyotakiwa. La tafal ba'da al-yawmi mithla dhalik, baada ya leo usije ukafanya kosa kama hili, ndo maana yake. Kalla, haifai, sivyo, si utaratibu. La tafal ba'da al-yawmi mithla dhalik, baada ulipofanya leo kosa kama hili usije ukafanya tena kosa kama hili. Kwa nini? Fahadhihi alayatu, hizi aya za Qur'ani, wewe unatumia wakati unazivunjia heshima yake tu hapo unapozipeleka. Watu hawazitaki, watazitukana. Ukishamaliza masaa utakayoongea nao wanakuachia mwenyewe, wanaendelea na misimamo yao. Kumbe time ile huku ingeleta manufaa kwa watu wanaohitajia. Yani hutoki sasa hivi hapa ukenda baa ukasema una aya nyingi ukaanza kuwapa watu mawaidha, qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah, hata wakikupiga kisu haki yao, na wewe ndo utaambiwa mzembe. Pale si pahala pa vitu hivyo. Umefahamiana eh? Kama tulivyosoma kwenye sura zilizopita. Kwa mfano kwenye Suratul A'la kaambiwa fadhakir in nafa'ati dhikra, innaha tadhkiratun. Hapa imekuwa fadhakir, wakumbushe watu kwa hizi aya, in nafa'ati dhikra, pahala ambapo au kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta tija. Yani anapewa skills, ujuzi wa kujua mahala gani nifanye nini na mahala gani haifai kufanya. Nani naweza nikatumia muda mwingi kuongea naye, kwa sababu nikitumia muda mwingi kuongea naye na utumia kwa faida. Lakini mahala gani sipaswi kutumia muda mwingi kuongea na watu kwa sababu hapatopatikana faida. Kaambiwa fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha watu kwa aya hizi pale ambapo manufaa yatapatikana.
pale ambapo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Sasa hapa ndo anaambiwa pia tena, fahadhihi alayatu, hizi aya za Qur'ani ulizopewa kama mwongozo kwa watu, mau'izatun wa tabsiratun lilkhalqi, ni mawaidha na ni maneno au lugha au mwongozo unaowapa watu ukumbusho viumbe. Tabsira ni uoni wa moyoni, sio kuona kwa macho mawili. Aya hizi mau'izatun ni mawaidha, na mawaidha nimesema yanampa mtu mazingatio, na akipata mazingatio basi huwa anapata akhlaqi, kwa sababu anajua kuchagua hili zuri, hili baya, hili lina faida, hili lina hasara. Huyo anakuwa kaelewa aya, kawaidhika, na anakuwa na ufanisi, weledi, umahiri katika kufanya mambo yake. Anabadilika kutoka kwenye kiza akaelekea kwenye nuru. Ndio lengo la hizi aya. Sasa usizitumie pahala lengo halifikiwi. Yajibu an yattaidha biha wa ya'mala bimujibiha aluqalau, ni wajibu wawaidhike kwa aya hizi. Yajibu, inawajibika, an yattaidha biha, wawaidhike kwa aya hizi, wa ya'mala bimujibiha, na wazifanyie kazi kwa mujibu wa maelekezo yake aya hizi. Aluqalau, watu wenye akili. Na watu wenye akili wanaweza hata akawa malofa, mafukara, watumwa watumwa kama walivyokuwa hao kina Bilali au huyu kipofu wa Mungu. Ana akili, moyo wake unaona, anajua lenye faida. Sasa huyu ndo anastahiki utumie wakati kumpa faida. Katoka huko anataka kustafidi. Kwa hiyo usimvunje moyo mtu kama huyu. Aya za Qur'ani ni mawaidha, mwenye haja nazo anayejua thamani yake huzitafuta, akaweka moyo wake vizuri, akazihifadhi kwa mazingatio, halafu akanufaika nazo, zikampa faida kwenye maisha yake haya ya mpito na maisha yanayokuja. Mwenye akili. Sasa utapoteza wakati kuzungumza na machizi, akili zao ziko kwenye pombe, wanawake na nini, wanasema hakuna maisha baada ya haya, alafu unapoteza wakati na watu kama hao. Bado una tamaa tu, labda watanikubali. Watakukubali vipi? Hawako sawa wenyewe. Hizi aya ni wale ambao wako sawa, ulul albab, wanaotumia bongo zao vizuri, al-uqala, watu wenye akili. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo hizi aya, innaha, hakika ya hizi aya, tadhkiratun, ni mawaidha, yataidhu biha, wanawaidhika kwa aya hizi, wayamalu bimujibiha, na wanatenda kazi kwa mujibu wa maelekezo ya hizi aya, aluqalau, watu wenye akili. Faman shaa, basi Allah hajalazimisha mtu, haingizwi mtu kwenye dini kwa nguvu, la ikraha fi dini. Faman shaa, yule ambaye kwa hiari yake na ridhaa yake anataka, dhakarahu, atawaidhika. Innaha tadhkiratun faman shaa dhakara, haya ni mawaidha, anayetaka basi atawaidhika. Huu ni ukumbusho, anayetaka basi atakumbuka. Huu ni mwongozo, anayetaka ataongoka. Chote mtu atake kwa ridhaa yake, huwezi kumlazimisha asiyetaka. Asiyetaka ataendelea na yake mpaka muda utakwisha, atakufia huko anakopenda mwenyewe. Huwezi kumlazimisha mtu kumleta kwenye kheri. Hichi kimeletwa kitu ni mtihani wa watu wenye akili wanaojua kijacho watajitayarisha, wanaosema maisha ndo haya haya watavyoga na maisha yao mpaka muda unaisha. Huwezi kuwabadilisha watu wasiokuwa tayari kubadilika. Faman shaa, basi anayetaka, halazimishwi mtu, hapatotumika nguvu kumweka mtu kwenye maisha ya imani na dini.
Faman shaa, anayetaka yeye mwenyewe, dhakarahu, atazingatia aya hizi, atawaidhika nazo, ataongoka. Ai, maana yake faman shaa min ibadillahi itta'adha bilqur'ani, yoyote atakayetaka katika waja wa Allah atawaidhika kwa Qur'ani, atapata mawaidha na yatamnufaisha. Shoti mwenyewe awe anataka. Mwingine kaendelea, msomi, elimu yake ya chuo kikuu anaona bora kuliko elimu hii. Maagizo ya viongozi wake wa kazi yana uzito kuliko maagizo ya Mola wake na mtume aliyetumwa kwake. Huwezi kumlazimisha. Anayetaka basi ndo kuwa naye, anayetaka mpe manufaa. Faman shaa min ibadillahi ta'adha bilqur'ani, katika waja wa Allah yule anayetaka mwenyewe basi atawaidhika na Qur'ani, atapata faida ya Qur'ani. Wastafada min irshadatihi, atanufaika na atapata faida kutokana na miongozo ya Qur'ani, wa taujihatihi, na maelekezo yake anayetaka. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, qala sallallahu alayhi wasallam ba'da hadha al-itab, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kugombwa kwa aya hizi, qala sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada hadha al-itabi, baada ya kugombwa na aya hizi, la ya'basu fi wajhihi, la ya'basu fi wajhi faqirin qat, kuanzia siku hiyo hatokunja uso wake kwenye uso wa mtu fakiri abadani, hata siku moja. Yani kaja mtu ukamwangalia kwa sababu kihande lofa, ukamsunaa, ukakunja uso, ukampuuza. Lakini unakuwa na moyo wa bashasha na uchangamfu akikujia mtu mwenye hadhi ya dunia, ukaona ndo kaja mtu, kumbe mbele ya Allah hana thamani. Kwa hiyo Mtume alikuwa kuanzia siku hiyo kachukua ahadi, akasema hatomdharau mtu kwa sababu ya ufakiri wake katu, wala yatasadda lighaniyin abada. Na akachukua azimio Mtume kwa kusema hatong'ang'ania mahusiano na mtu kwa sababu ya utajiri wake katu. Hamdharau fakiri kuanzia siku hiyo, wala hamng'ang'anii tajiri kwa sababu ya utajiri wake. Yeye akachukua office, ka take over office baada ya kupewa jukumu kama kiongozi. Alikuwa ni mtu wa watu wote. Hata kwenye maulidi watu wanamsifu, wayuhibbu alfuqara wal masakin, alikuwa anawapenda watu mafakiri na maskini, ndo maisha yake aliokuwa anaishi. Wa kana alfuqarau fi majlisihi umara, kuanzia siku hiyo kwenye kikao chake Mtume, wale mafakiri mbele yake anawaona kama ni viongozi, wana thamani kubwa kwake. Wa kana alfuqarau, walikuwa mafakiri, watu mafakiri, fi majlisihi, kwenye kikao chake anapokaa, umara, kwake anawaona kama maamiri, viongozi, vile anavyowaheshimu, kama mtu anavyomheshimu kiongozi wake, ndivyo alivyokuwa akawawekea watu heshima, hata mafakiri pia. Yajlisu maahum, anakaa nao kwenye vikao akaongea watu maskini. Wayaudu mardahum, akisikia fulani anaumwa fakiri, Mtume na cheo chake anaenda kuwaangalia watu mafakiri majumbani mwao wakiumwa. Wayushayyi'u janaizahum, akisikia mtu kafa hata fakiri, Mtume anaenda mazikoni. Ilikuwa ndo tabia yake. Wala yahqiru faqiran, alikuwa hamdharau hamdhalilishi fakiri yoyote.
Wa kana idha dakhala alayhi ibna Umma Maktum, na ilikuwa kuanzia siku hiyo alipoletewa aya hizi, akija kwake Abdullah ibn Ummi Maktum, yabsutu lahu ridaahu, anamtandikia kile kishali chake cha juu, kitambaa chake kile anachojitupia, ukitoa begani akamtandikia chini. Wayaqulu, na akasema, marhaban biman atabani fi rabbi, karibu ewe ambaye Mola wangu alinigomba kwa ajili yako, karibu. Thumma baada hadha albayan, kisha baada ya ufafanuzi huo kwenye aya hizo tulizozipitia, akhbara taala, anatuhabarisha Allah mtukufu, an jalalati qadari alqur'ani faqala, anatujulisha kuhusu utukufu wa cheo cha Qur'ani, akasema kwenye aya zifuatazo, baada ya kusema innaha tadhkiratun faman shaa dhakara, haya ni mawaidha tu kwa mtu ambaye kwa hiari yake anataka atawaidhika, hajafosi Allah, hatumii nguvu zake kuwalazimisha watu, madam mimi Mola wenu nimetaka, mkitaka msitake mtafanya hivi ninavyotaka. Hafanyi hivyo, kawaacha watu wako huru, wana hiari zao, kisha waandaa vizuri kimaumbile, kawapa akili, alafu akawaacha kwenye mtihani hapo. Anazisifia hizo aya ambazo kaziita tadhkira, mawaidha, ukumbusho, fi suhufi mukarrama. Anasema mawaidha haya yako katika kurasa tukufu, fi suhufin mukarrama. Suhuf ni jamu ya neno sahifa. Sahifa ni ukurasa kama huu mnakunjua, ukurasa wangapi wangapi. Kwa hiyo ni maandiko. Hata kama kabla ya kuwekwa kwenye hii Qur'ani tunaambiwa maneno haya yanatoka kwenye Ummul Kitab, kitabu mama, fi lawhil mahfuz, kwenye ubao uliohifadhiwa. Kwa lawhul mahfuz ndio inaitwa Ummul Kitab. Haya maandiko matukufu yako kwenye kitabu mama ambacho kina maneno yote ya Allah yanayohusu ulimwengu huu. Yani fi suhufi mukarrama, huwa fi suhufi mukarramatin inda Allah. Maandiko haya mnayosoma au mnayosomewa yako katika kurasa zinazoheshima kubwa mbele ya Allah, kurasa tukufu mno, yameandikwa huko kabla hayajaletwa kwenu. Marfu'atin mutahhara, kurasa hizo zina hadhi ya hali ya juu. Rafu ni kunyanyua. Kwa hiyo suhufun marfua ni kurasa zilizo na hadhi iliyonyanyuliwa, zimetukuzwa sana. Alafu mutahhara ni safi, zimetaharishwa, hazina makosa. Yani aliyatul qadari ni kurasa zenye cheo cha juu, walmakana, na hadhi yake ni ya hali ya juu. Munazzahatun an aidi shayatin. Mutahara anasema maana yake munazzaha an aidi shayatin. Kurasa hizo zilizoandika maneno haya haziingiziwi mkono na shaitani. Hakuna mtu anaenda huko kufanya marekebisho au akaingiza kisichokuwepo akatoa kilichokuwepo, kama walivyofanya watu wa kitabu kwenye Taurati na Injili. Allah huko alikohifadhi maneno yake, hakuna mjanja yote anayefika kwenda kuingiza kitu, kutoa kitu, kurekebisha kitu. Kwa hiyo maneno yake yako safi tangu alipoyaweka na yataendelea kubaki hivyo. Marfu'atun mutahhara bimaana aliyatul qadari, yana cheo cha hali ya juu, wal makana, na hadhi yake ni kubwa. Munazahatun, yametakasika maneno hayo, an aidi shayatin, kutokana na kuingiliziwa mkono wa shaitani, kuharibiwa. Wa an kulli danasin wa naqsin, alafu ni maneno yaliyonyooka, hayana kasoro yoyote wala upungufu. Biaidi safara, Kila kitu huwa kina watunzaji wake. Kaumba moto Allah, lakini kuna malaika watunzaji wa moto, na bosi wao anaitwa Malik. Kaumba pepo na ina watunzaji wake pepo, kiongozi wao peponi anaitwa Ridwan. Na vitu vingi kaumba akaweka watendaji wake kazi. Kaumba mauti, kwa hiyo wizara ya mauti kuna msimamizi kapewa Malakul Mauti, na chini yake ana watendaji wengi tu, wakiwemo wanaziati gharqa wanashitati nashta. Kwa hiyo na hili suala la wahi, suala la kitabu, anasema hicho kitabu pia kina watunzaji wake waliopewa dhamana ya kukitunza kitabu. Hapo ndo ofisini kwao na wanawajibika hapo. Biaidi safaratin, kitabu hiki au kurasa hizi zenye maandiko ya Allah ziko katika usimamizi wa malaika wa wahi, ndo wanaitwa safara. Biaidi safara, kitabu hiki chenye maandiko haya kiko katika dhamana ya malaika wa wahi, watunzaji wa wahi. Biaidi malaikatin, kiko katika dhamana matunzo ya malaika. Ja'alahumullahu sufaraa bainahu wa baina rusulihi, malaika hawa Allah kawajalia ndio mabalozi wake wanaofanya connection kati yake yeye Allah na wale mitume anaowatuma. Kama tulipita katika sura za nyuma huku, aya inasema innahu laqaulu rasulin karimin. Mnakumbuka? Qur'ani ni kauli ya mjumbe wa Allah mtukufu. Kwa hiyo mjumbe wa Allah yule ni safara, ni Jibril alayhi salam, ambaye chini yake ana watendaji wengi tu wa kazi. Yeye ndo huchukua ujumbe kutoka kwa Allah baada ya kuambiwa afanye hivyo, akauleta kwa mjumbe wa ardhini, binadamu ambaye ni mtume, akaambiwa aufikishe kwa watu wake. Kwa hiyo wenye dhamana ya kufika huko kwenye hayo maandiko ni malaika maalum. Haingii tu yoyote yoyote asiyehusika na bila ya ruhusa. Hata hao maalum hawafanyi jambo mpaka waelekezwe. Kwa hiyo Allah kajalia malaika hawa wenye jukumu la wahi ndio wanaoleta ujumbe kutoka kwa Allah wakauleta kwa mitume hapa ardhini. Kiramin barara, hawa malaika ni watukufu, wamepewa heshima ya aina yao katika nyadhifa walizokabidhiwa. Barara, alafu nyadhifa hizo wanazitendea haki yake, ni wema. Barara kutokana na neno albirru, birru ni wema. Kwa hiyo albarara ni timu ya watu wema. Kama kufru ni ukafiri, alkafara ni timu ya wale watu makafiri. Mmefahamiana hivyo? Haya. Kwa hiyo kiramin bararatin, hawa ni malaika watukufu na dhamana waliopewa wanaitendea haki, ni malaika wema. Mukarramina muazzamina inda Allah, mbele ya Allah malaika hawa wana karama, wametukuzwa. Muazzamina, wametukuzwa inda Allahi, mbele ya Allah. Atqiyaun sulaha, hawa ni wacha Mungu, hawafanyi makosa, wanatenda vizuri majukumu yao waliopewa. Sulaha, yani wanafanya vyema. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, tabia yao hawamuasi Allah kwenye lolote analoamrisha. Kuasi ni kutokuridhika na agizo na ukawa hulitekelezi, ndo kuasi. Fanya wewe hufanyi, ndo umeasi. Au agizo limekuja in negative sense, usifanye ukasema nitafanya, wewe itakuwa umeasi agizo. Hawa malaika tabia hiyo hawana, mwanadamu ndo anayo. Unaweza hata akakataa kusali akasema Mungu mwenyewe anajua nilivyochoka sasa hivi.
Anajua ndiyo. Basi sala akaipa likizo. Na wakati mwingine hajachoka, lakini kuna kitu kimemnogea, yuko kwenye gemu, hawezi kuondoka, akaacha faradhi na wajibu wake wa kiibada, kashughulika na linalompendeza moyoni mwake. Binadamu ndo anafanya hivyo, lakini malaika hawana tabia hiyo. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwenye lolote analoamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kwa ukamilifu kila wanaloamrishwa. Hawafanyi wakasema imetosha, sasa hivi basi nitakuja kufanya baadaye. Hawana tabia hiyo. Wao wako fahamu katika majukumu yao, wanatenda kwa mujibu wa maagizo. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu qubha jarimatil kufri, qubha jarimatil kafiri, ubaya wa kosa la mtu kuwa kafiri. Allah amesema kwenye Suratu Zumar, in takfuru, kama mmeamua binadamu kukufuru, hamkubaliani na yeye Mola wenu, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu. Sio kwamba haya aliyokuambieni mfanye ndo mnamnufaisha yeye, hata mkikataa nyote hamumharibii chochote. Fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi ambaye hategemei chochote kutoka kwenu. Lakini tatizo lake ni kwamba wala yarda liibadihi alkufra, Allah haridhii mja wake kamuumba mwenyewe akawa na tabia ya ukafiri, kupingapinga mambo. Hayuko radhi, haridhii. Na kama hayuko radhi, manake atachukua hatua na jambo hilo. Humdhuru kitu, lakini yeye hayuko radhi kwa wewe kumkatalia. Sasa hebu jipime wewe na yeye mkoje? Unayaweza magomvi baina yako na yeye? Yeshasema hamunidhuru chochote mkikufuru, lakini siko radhi na kitendo hiki cha nyinyi kunikufuru. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, kama mmeamua kukufuru, potelea mbali, haina tatizo, kwa sababu Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu. Kufuru yenu haimdhuru, haimpunguzii jambo. Lakini tatizo lililopo ni kwamba wala yarda liibadihi alkufra, haridhii kwa waja wake ukafiri. Wa in tashkuru, na mkishukuru ni kinyume cha kukufuru, yardahu lakum, hili ndo analoridhika nalo kwenu. Ukipenda upate radhi ya Mola wako, basi wewe ushukuru neema zake, usimkufuru. Wala taziru waziratun wizra ukhra, yoyote mwenye kubeba mizigo yake ya makosa hatobebeshwa pamoja na mizigo yake mizigo ya mtu mwingine. Mizigo yako unabeba mwenyewe. Thumma ilaihi marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun innahu alimun bidhati sudur. Halafu leo mpo duniani, lakini mkiondoka hapa ndo mnarudi kwake. Ile mkisikia mtu kafa katutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndo kesharudi kwa Mola wake yule aliyemleta hapa. Na kurudi sio kwamba mujarradi wa kurudi tu ikawa yamekwisha, hapana. Anakwenda kucount kila dakika ulioishi hapa na jinsi ulivyoitumia. Anakwenda kukujulisheni yale mlioyafanya. Innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua hata yale ambayo hamkuyatamka, hamkuyafanya, yalibakia ni dhamira zenu nyoyoni, anayajua pia. Ni tahadhari. Kwa hiyo dhakara taala, ametaja hapa Allah mtukufu qubha jarimatil kafiri, ubaya wa kosa la mtu kuwa kafiri, ubaya wake, wa ifratihi fil kufri, na jinsi anavyochupa mipaka, anapitiliza katika kufanya ule ukafiri, wal isyani, na kuasi. Kafiri ni kukataa, uasi ni kufanya tofauti na unavyotakiwa kufanya. Fanya hutaki, Usifanye unafanya, ndo unaasi. Ma kasrati ihsani llahi ilaihi, mwanadamu huamua awe kafiri na afanye maasi, kumwasi Mola wake, pamoja na ihsani nyingi na kubwa alofanyiwa na Mola wake. Hakumbuki fadhila wala halipi ihsani. Faqala, ameyataja hayo kwetu Allah kwa kusema kutila linsanu, mwanadamu analana, kalaaniwa mwanadamu. Na hapa hapa kubaguliwa kama ilivyo kwenye Suratul Asri, wal asri innal insana lafi khusr. Na hapa nazama, hakika mwanadamu ni kiumbe ambaye yuko hasarani. Na hapa hapa kubaguliwa kilugha, kutila linsanu, amelaaniwa mwanadamu. Bwana Abdullah ibn Abbas amesema kullu shay'in fil Qur'ani kutila fahuwa lu'ina, kila utakapokuta neno kutila maana yake lu'ina, ni laana ya Allah, na laana ni kuwa Allah hayuko radhi na wewe, kakuweka mbali na ridhaa yake. Kutila linsanu ma akfarahu, mwanadamu amelaaniwa. Kinachomfanya awe kafiri ni kitu gani? Ma akfarahu, kipi kinachomfanya awe kafiri? Maandalizi ya kimaumbile, kaumbwa vizuri tu, kapewa akili, masikio, macho, moyo, ubongo na kila kitu, halafu kaletewa na ujumbe unaosomwa kwake. Wewe ni kiumbe, yuko muumbaji wako, kakuweka hapa kwa muda, kwake utarudi. Fanya vizuri upate neema, ukifanya vibaya utapata nakama. Yote haya mwanadamu hayamfai, hanufaiki nayo. Ma akfarahu, kipi kinamfanya awe kafiri? Ai, maana yake lu'ina alkafiru, amelaaniwa kafiri, waturida min rahmatillahi, na kafukuzwa akawekwa mbali na rehma za Allah. Mtu aliye kafiri analaana, kalaaniwa, waturida min rahmatillahi, alafu kafukuzwa kutoka zilipo rehma za Allah, kawekwa mbali na hizo rehema. Ma ashaddu kufrihi billahi, kukufuru kwake, kumkufuru Allah ni kukubwa kulioje. Na kwa nini anakuwa kafiri? Ma kathrati ihsanihi ilaihi, pamoja na wingi wa ihsani ambazo Allah amemfanyia mwanadamu, bado mwanadamu halipi shukurani ya ihsani hizo. Kaumbwa ana akili, basi akili zake anazitumia vibaya. Kaumbwa mzuri wa sura, si mlemavu, basi uzuri wake unamzidishia kiburi afanye maasia. Kapewa uchumi, ana pesa, hashukuru kwamba Allah kanipendelea mimi kunipa wakati wengine wamenyimika. Hashukuru hata akipewa hiyo neema. Kupata kwake kunamfanya awe kafiri pia na afanye maasia. Sasa neema nyingi za Allah kapewa, lakini anakuwa hana shukurani. Ma ashaddu kufrihi billahi, ni mkubwa ulioje ukafiri wake kwa Allah binadamu. Ma kathrati ihsanihi ilaihi, pamoja na wingi wa ihsani zake Allah kwa binadamu. Wa ayadihi indahu, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia nayo, kamwandalia vipaji, neema na hivi, lakini binadamu hashukuru, na badala ya kushukuru hukufuru. Qala al-Ulusi, mwanawachuoni Ulusi kasema, wal ayatu duaun alayhi, hii aya ni maapizo. Allah mwenyewe anamuapiza binadamu pale anapokuwa kafiri au akapenda akahusudu kufanya maasi, anamlaani, anamuapiza. Ulusi amesema hivyo, duaun alayhi, Hili ni apizo juu ya binadamu. Tuambia duaun ala fulani, maana yake ni maapizo, na duau lahu, hiyo ndo dua ya kumwombea yeye kheri. Ukiambiwa daa alaihi, maana yake kamlani, daa lahu maana yake kamuombea kheri. Kwa hiyo duaun alaihi, haya ni maapizo Allah anamuapiza binadamu anapokuwa kafiri na mwenye kupenda kufanya maasi, kufanya mambo tofauti na itakiwavyo. Biashna'i da'awati wa afdaiha, Allah anamuapiza mwanadamu kwa maapizo mabaya kabisa yasiyopendeza. Wataajibun, halafu Allah akatumia lugha ya mshangao, lugha ya kustaajabu, yani inastaajabisha sana binadamu aliyeandaliwa vyema halafu akasahau, asijali kulipa angalau shukurani baada ya wema wa maandalizi ya kimaumbile yaliyofanyiwa. Taajibun ni lugha ya kustaajabu, min ifratihi, katika kule kupitiliza kwake, kuchupa kwake mipaka, fil kufri wal isyani, katika tabia ya ukafiri na ya uasi. Wa hadha fi ghayati lijazi wal bayani, lugha aliyotumia Allah iko katika upeo wa juu kabisa wa miujiza na upeo wa juu kabisa wa bayani, ufasaha wa lugha. Nasema kutila linsanu ma akfara, mwanadamu anastahiki laana, ana laana mwanadamu. Kinachomkufurisha hasa kitu gani? Kinachomfanya awe kafiri hasa ni nini? Anajivuna kwa lipi? Min ayi shay'in khalaqahu, kwani kaumbwa kwa kitu gani ghali mno alichoumbiwa nacho na Allah mpaka akawa anajivuna, kajipa bei, akajipandisha thamani. Kinachomfanya ajivune haswa ni kitu gani? Min ayi shay'in khalaqahu, ni kutokana na kitu gani? Kwani Allah alimuumba binadamu huyu? Kaumbwa kwa dhahabu, kwamba ndo tuseme ana bei. Kaumbwa kwa diamond, almasi, kwamba ana bei. Kinachomfanya ajipandishe bei, ajione yeye bora nini? Min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, kaumbwa kwa sababu dhaifu tu, maji tu machafu machafu, manii tu ndo kaumbwa huyu binadamu. Walikutana watu wawili kwa raha zao wenyewe, tahamaki, mama anaanza kutema mate, mjamzito, kumbe ndo mimba imetinga, anaumbwa kiumbe mpya tumboni kwa mama. Manii tu, tone dogo tu la manii ndo lilosababisha akaumbwa huyu binadamu. Min nutfatin, ni kutokana na tone dogo tu la manii. Khalaqahu, ndo Allah alilomuumbia binadamu. Faqaddarahu, akamkadiria hivyo alivyo, ana kichwa kimewekewa ubongo, masikio, macho, mdomo, ulimi. Yani hapo paliposetiwa kooni hapo kuna mavalvu hapo, likifunguka hili hili linafunga. Ukipiga tonge la ugali njia ya hewa inazibwa ili kile ulichoingiza chende kukwende. Yani pana umetengenezewa vitu vingi, kakukadiria bimaana hivyo mfumo, mpangilio wa ufanyakazi wa viungo vyako Allah kakukadiria vizuri. Na mwenyewe unapiga gema, sijui unafanya mazoezi, unafanya hivi, unajisikia raha. Kumbe umeumbwa tena kizani tumboni kwa mama, ukasetewa mishipa, mifupa, ukaoteshwa meno, sijui nywele na nini. Mwenyewe ukijiangalia unajipenda, unasema niko vizuri. Kutokana na nini umeumbwa? Manii. Min ayi shay'in khalaqahu, kutokana na kitu gani? Kwani Allah alimuumba binadamu mpaka awe jeuri kiasi hicho? Min ayi shay'in khalaqa Allahu hadha alkafir, huyu kafiri, huyu anayekufuru, kwani Allah kamuumba kwa kitu gani mpaka akajivuna akawa kafiri? Hata yatakabbaru, mpaka anakuwa na kiburi.
Ala rabbihi, hamfanyii kiburi kiumbe mwenziwe, anakuwa na kiburi mpaka kwa muumba wake aliyemuumba. Kukufuru unamkufuru muumba, ukifanya maasi unamuasi muumba aliyekuumba. Sasa kiburi chote hiki cha nini? Anajitukuza kiasi gani? Kwani kaumbwa kwa nini chenye thamani? Hata yatakabbaru ala rabbihi, mpaka akawa na uwezo wa kuwa na kiburi kwa Mola wake. Thumma wadaha dhalika, halafu Allah akafafanua hicho alichoumbiwa mwanadamu. Faqala, akasema min nutfatin, ni kutokana na manii tu. Na manii sio yale yote yanayotoka kwenye uume ndo yanaumbiwa mtoto, sio yote, ni chembe moja, seli moja, haionekani kwa jicho, hiyo ndo inakutana na seli moja ya kike, pakapatikana hiyo mbegu mchanganyiko, yani seli moja ya kiume na seli moja ya kike. Mwanzo wa kuumbwa binadamu mkubwa mwenye maarifa yake, atakuja kuwa na nguvu huyu, awe kiongozi, awe msomi, awe nani, awe mpiganaji. Seli moja tu ya manii. Min nutfatin, ni kutokana na tone la manii. Khalaqahu, ndo Allah alilomuumbia. Faqaddarahu, halafu akamseti, akampangilia vizuri, akamkadiria. Yani khalaqahu min ma'in mahinin haqirin badaa khalqihi. Min ma'in mahinin, ni kutokana na maji dhaifu. Hata yakimwagika kwenye nguo, mtu haivai nguo kwanza mpaka akafue, yanakirihisha. Na yakikaa baada ya muda nguo inaweza. Fakadarahu fi batni ummihi, manii hayo yakishaingia kwenye tumbo la mama, kwenye mfuko wa uzazi, Allah huwa anayapitisha kwenye stage mbalimbali. Akamkadiria kiumbe huyu Allah fi batni ummihi, kwenye tumbo la mama yake, atwaran, akapita stage tofauti tofauti. Yanaingia manii kwa sura yake, baada ya muda manii yanageuka damu, sura inabadilika inakuwa ni damu. Baada ya damu inabadilika inakuwa ni kijitonge cha nyama. Halafu kijitonge hiki cha nyama kinageuka kinakuwa ni mfupa, chote kinakuwa mfupa. Mfupa huu unaanza kuota nyama juu yake, halafu nyama hii ambayo ndani ina mfupa ndo Allah sasa anaiumba, akafanya hayo makadirio mengine, pa kichwa akaweka kichwa, mikono, mabega, mifupa, mishipa. Kuna vitu vingine vyembamba mno, nerves, mishipa ya fahamu, wiring zikasetiwa mwili mzima tumboni kwa mama, ukatoka wewe mzuri, unajua kukunja miguu, mikono, kugeuza shingo, macho yanaona, masikio yanasikia. Kakukadiria kwenye tumbo la mama atwaran, hatua baada ya hatua. Min nutfatin, kuanzia hiyo tone ya manii, thumma min alaqatin, alafu kikawa kipande cha nyama kinachoning'inia, ila antamma khalqihi, mpaka akatimia umbo la binadamu kamili, mwenye viungo vyake kamili. Ile tone ya mwanzo haina shape, hujui hata hichi kitu gani, lakini akaumba hatua baada ya hatua, akakukadiria, ukaja binadamu, viungo vyako kamili, mzuri wa sura, watu wanapenda wakubimbebimbe, kitoto kizuri kizuri, alafu hichi kitakuja kuwa jeuri, kafiri. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema kwenye aya hii, qaddara rizqahu wa ajalahu. Hivyo alisema qaddarahu, Ibn Kathiri amesema qaddara rizqahu wa ajalahu, Tangu tumboni kwa mama Allah amemkadiria kiumbe wangu huyu ataishi muda fulani, na kwa muda huo atakaoishi atahitaji riziki kiasi fulani. Wa ajalahu, na muda wake tangu anazaliwa mpaka kufa atakaa duniani muda fulani. Wa amalahu, akakadiriwa na amali yake, huyo atakuwa na amali fulani. Wa shaqiyun am said, halafu pia akakadiriwa huyo atakuwa ni muovu au atakuwa mwema. Thumma sabila yasarahu, halafu baada ya muda wa kukaa tumboni kwa mama, njia ya kutokea tumboni Allah akairahisisha. Yani kimo cha mtoto mwenye kilo 1.5, na hiyo njia anayotokea baada ya kutoka tu, ukiambiwa umrejeshe, humrejeshi tena. Lakini mahesabu yake Allah kakadiria, akatengeneza njia, anatoka binadamu hapo. Thumma sabila yassarahu, alafu Allah njia akamrahisishia akatoka. Ai thumma, kesha, sahala lahu tariqa alkhuruji min batni ummihi, Allah amemsahilishia binadamu huyu mpya njia ya kutokea kwenye tumbo la mama yake. Qala Al-Hasan al-Basri, mwanawachuoni Al-Hasan al-Basri amesema, kaifa yatakabbaru man kharaja min sabili al-bauli marratain. Mwanawachuoni huyu na yeye kazungumza maneno ya mshangao. Inakuwaje ya kufuru? Inakuwaje awe na kiburi? Kaifa yatakabbaru, inakuwaje awe na kiburi, tena kiburi hichi kwa Mola wake. Man, kiumbe ambaye kharaja min sabili albauli marrataini, amepita mara mbili kwenye njia za mkojo. Yani zile sehemu nyeti watu wanapotumia kuendea haja, ndo ulipopita we mara mbili. Ulipotoka kwa baba umepita kwenye urethra na mkojo unapita mle mle, na ulipotoka kwa mama ukapita sehemu ambazo mwenyewe akikidhi haja ndo anafanyia hapo. We unakuwaje sasa hivi uko vizuri uwe na kiburi kwa Mola wako? Maneno ya mwana wa chuoni. Anashangaa mtu binadamu hasa mwenye akili timamu, alafu akawa na kiburi mpaka kwenye amri za Mola wake. Kaifa yatakabbaru man kharaja min sabili albauli marratain, inakuwaje mtu awe na kiburi aliyetoka kwenye njia zinazofanyia haja mara mbili? Yani anamaanisha sabili albauli aldhakari walfarj, ni utupu wa kiume na utupu wa kike. Katokea kwenye tupu, alafu anakuwa na kiburi na kuja kujaje? Hata haoni haya, amuonei haya muumba wake. Thumma amatahu fa akbarahu, halafu akishatoka tumboni kwa mama anakuja duniani, ana undergo growth process. Kinakuja kitoto kichanga kinakuwa kuwa mpaka anakuwa mtu kamili. Thumma, halafu baada ya muda wa kukaa hapa duniani, amatahu, Allah anamfisha. Utakuwaje na kiburi na unajua kuna siku utakufa, na una hakika baada ya kufa kuna mengine yanafuata? Kiburi cha nini? Ndo anamkumbusha Allah kiumbe wake hivyo. Kutila linsanu ma akfarahu min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yasara thumma amatahu faakbara. Kesha atamfisha huyu kiumbe amuweke kaburini, yani kuwa utakavyokuwa wewe. Wengine ndo hawazikwi, wanawekwa kwenye vioo waangaliwe na wapenzi wao, lakini ndo kaburi lako hilo, maana ushakufa duniani, uko kwenye ulimwengu wa barzakh. Na wengine hata hawapatikani kuzikwa, wengine wanachomana moto, alimradi vituko tu. Lakini Allah anazungumza, unamaliza maisha yako ya dunia, unaingia kwenye maisha ya barzakh, hata kama hukuzikwa kaburini. Allah anasema uko kaburini. Thumma amatahu, Kesha atamfisha Allah kiumbe wake huyu, fa akbarahu, amweke kaburini. Thumma amatahu, kesha Allah atamfisha. Wajaala lahu qabran, halafu kamjalia kaburi, yuwari fihi, ahifadhiwe katika hilo kaburi, ikrama lahu, kwa ajili ya heshima yake. Anaheshimiwa kuhifadhiwa mahala ambapo ndipo asili yake. Kaumbwa kwa udongo, na mahala pazuri pa kumuhifadhi aliyeumbwa kwa udongo ni kwenye udongo mwenyewe. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na udongo nimekuumbeni, mkishamaliza maisha yenu ya muda ya mtihani ninakurejesheni kwenye udongo. Siku nikikuhitajini ninakutoeni kwenye udongo mara nyingine. Ni process tu. Hukuwepo, umeletwa, unakaa hapa kwa muda alafu unaondoka. Kuna mahala utahifadhiwa, iko siku utahitajika, unatolewa tena. Basi ndo hivyo tu, as simple as ABC. Kamjalia ahifadhiwe kaburini baada ya kufa. Walam yajalhu mulqa lisibai alwuhush watuyuri, Allah hakujalia utaratibu wa mwisho wa maisha ya binadamu aachwe tu aliwe na wanyama wenye kula mizoga au ndege wanaokula mizoga. Kasema ahifadhiwe kwenye ardhi, ndo asili yake. Qala Al-Khazin, mwanachuoni mwingine Al-Khazin amesema kwenye aya hii, wa hadhihi takrimatun libani Adam, amri ya Allah aliyotoa kwa binadamu akifa azikwe kwenye udongo, hii ni ikramu ya Allah kumfanyia mwanadamu. Anazikwa kwenye udongo, ndiyo asili ya umbile lake. Ala sairi alhayawanati, ni tofauti na wanyama wengine. Binadamu ana heshima maalum hata baada ya kufa, kuna mambo anafanyiwa. Thumma idha shaa ansharahu, kesha baada ya kukaa kaburini, idha shaa, muda atakapotaka mwenyewe Allah, ansharahu, atamfufua binadamu. Anakumbushwa binadamu mwenye kiburi. Kwa nini awe na kiburi na anajua safari yake hii ilivyo? Kwa nini asitumie akili yake akafanya maandalizi na matayarisho ya hivi vituo atakavyopitia? Jeuri hii kaipata wapi? Kiumbe ambaye ana kila aina ya udhaifu na halafu kakabiliwa na kila aina ya hatari, halafu mwenyewe akawa carefree, si muangalifu, hana tahadhari. Thumma idha shaa ansharahu, yani thumma hina yashau Allahu ihyaahu, kesha wakati atakapotaka Allah kumhuisha binadamu huyu, yuhyihi baada mautihi, atampa uhai tena baada ya mauti yake, lilba'thi walhisabi, kwa ajili ya hiyo siku ya kufufuliwa na kukusanywa watu na wakahesabiwa matumizi ya dakika zao za awali, waljazai, na kulipwa mema kwa mema na maovu kwa uovu wake. Wa innama qala, na kwa hakika Allah amesema hapa, idha shaa, atakapotaka. Sababu mpaka sasa hata watu wengine wanabisha, wanasema haiwezekani aliyekufa akaoza akapatikana tena, nani kaenda akarudi? Haiji sasa hivi mpaka na wewe ukaona. Kasema Allah idha shaa, lianna waqta alba'thi ghairu ma'lumin li ahadin, kwa sababu wakati wa kufufuliwa waliokufa hakuna yoyote katika walio hai anajua. Hii ni siri yake. Hapo atakapotaka mwenyewe atalifanya zoezi hili. Wewe ukiamini sawa, usiamini sawa, maana tabia yako uamini. Akija akitaka kuwafufua atawafufua. Fahuwa ila mashiati llahi taala. Kwa hiyo suala la kufufuliwa waliokufa hili liko katika matakwa ya Allah mtukufu. Siku akitaka mwenyewe atafanya hilo jambo. Mata shaa, wakati wowote atakapotaka, an yuhyiya alkhalqa ahyahu, wakati wowote atakapotaka kuwahuisha viumbe atawahuisha, atawaleta tena kwenye uhai. Kwa leo tuweke hapo.
Tutakuja kuendelea katika darsa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa amma man jaaka yas'a, ama aliyekujia mbio kafanya juhudi kukutafuta, wa huwa yakhsha, naye anamuogopa Allah, fa anta anhu talaha, wewe huyu ndo unampuuza. Kalla, hivyo sivyo. Innaha tadhkiratun, hii Qur'ani ni mawaidha tu, ni ukumbusho tu. Faman shaa dhakara, anayetaka atakumbuka au atawaidhika, alazimishwi mtu. Ukijisikia uzingatie, zingatia. Ukijisikia haina maana unaiacha, acha, humkomoi yoyote. Ipo kwa anayetaka. Faman shaa dhakara, anayetaka atakumbuka. Fi suhufin mukarrama, Qur'ani hii iko katika sahifa tukufu, marfua, zimetukuzwa, mutahhara, na zimetakaswa, ziko safi, hazina makosa. Biaidi safara, ziko kwenye dhamana ya malaika wa wahi. Kiramin barara, ni wema, ni watukufu malaika hao na wema. Kutila linsanu ma akfara, mwanadamu amelaaniwa, kipi kinamfanya awe kafiri? Min ayi shay'in khalaqahu, kwani kutokana na kitu gani Allah alimuumba mwanadamu? Min nutfatin, ni kutokana na tone la manii tu. Khalaqahu faqaddara, kamuumba na akamkadiria stage by stage mpaka akatimia. Thumma sabila yassarahu, halafu njia ya kutokea tumboni kwa mama akamrahisishia, akazaliwa. Thumma amatahu fa aqbara, halafu akimaliza muda wa kukaa hapa Allah atamfisha ahifadhiwe kaburini. Thumma idha shaa anshara, kisha siku atakapotaka Allah atamfufua. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nice question. Swali lako nitalijibu kesho inshallah. Fanya subira kidogo. Naam.
Kama hapo hapo.
Wananufaika kwa sababu waliomo msikitini kwenye familia zao wamo watu wenye hizo tabia. Sasa sio kila pahala anakwenda mtume kusema. Hata huyo mtume mwenyewe alisema kuwaambia watu balighu anni walau aya. Kasema liyuballighi shahidu minkumul ghaiba, aliyepo hapa aliyenisikia amfikishie asiyekuwepo. Sasa kasema na walio msikitini maneno ambayo na walio msikitini wayafikishe kwa waliokuwa hawajaja msikitini. Mlevi hajaja msikitini, lakini wewe ustazi si nyumbani unajua anko wangu anapiga murji kidogo. Sasa wewe ndo utafute njia nzuri ya kuongea na anko wako. Nimesikia hivi, Allah kasema hivi, mtume kasema hivi. Ukiona we huwezi kumkabili, basi tafuta mtu ambaye anko wako anamheshimu, umtume. Ndio hivyo dawa inavyofanywa. Umefahamu? Inshallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.